Kwa majina naitwa Shubeti ya Mwangire Mbakizao. Ni mwenyekiti mpya wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU. Nimechaguliwa leo kwa 94% ya kura zote za wajumbe wa mkutano mkuu. Niseme niwashukuru sana kwanza wajumbe, lakini pia salamu hizi ziwafikie madereva wote walipo Tanzania nzima, kwa sababu chama chetu ni chama cha madereva wote Tanzania. Baada ya hayo, niseme tunayo safari ndefu sana. Tunayo safari ndefu sana na tunayo mambo mengi sana ya kufanya kuhusiana na haki za madereva. Nikisemea safari ndefu nina maana ya kwamba madereva wengi katika nchi hii wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu sana. Yaani dereva anaendesha gari na thamani ya milioni 400, anabeba mzigo wa milioni 500, alafu nampa 120,000 kusafirisha mzigo huo kilomita zaidi ya 3,500. Lakini wakati hayo yakifanyika, sheria za nchi hii hazitoi nafasi kwa waajiri kufanya hivyo, bali wanafanya hivyo kwa sababu ya kiburi labda cha pesa na utashi wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo nitoe wito kwa waajiri wote nchi hii kutii sheria tulizonazo. Isiwe kutii sheria kuwe ni upande wa madereva tu au waajiriwa, iwe ni kwa upande wa waajiri pamoja na waajiriwa. Madereva wanahitaji kuwa na mikataba. Nimekuwa nikizungumza mara kadhaa kwamba hata ajali hizi zinazotokea barabarani ni kutokana na madereva kutokulipwa stahiki zao. Dereva anaendesha gari lori kubwa au anaendesha basi, lakini ana miezi 9, 10, 12 hajawahi kulipwa mshahara. Huyu dereva anaendesha maisha yake, yuko hapa mjini. Inapelekea baadhi ya madereva kukosa uaminifu. Ataiba mafuta, atapakia abiria kwenye magari ya mizigo, atapakia mizigo isiyoruhusiwa, kuchanganywa na mizigo mingine kama mizigo ya loko kuingia kwenye mizigo ya transit. Haya yote yanatokana na dereva kushindwa namna ya kuendesha maisha yake. Lakini wakati huo serikali ipo na vyombo vipo na dereva yupo na mwajiri yupo, lakini haki yake iko wapi? Kwa hiyo niseme changamoto ambayo naenda kukabiliana nayo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba waajiri wanaijua thamani ya dereva, lakini pia haki za dereva zinakuwa sio za kuomba. Dereva kulipwa mshahara kwa wakati ni haki yake. Dereva kupewa mkataba ni haki yake, sio hisani. Dereva kupata marupurupu ni haki yake, sio hisani. Makampuni mengi sasa hivi madereva wanafanya kazi, taarifa zao za wale waajiriwa haziko kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Makampuni mengi sana. Yaani ukiniuliza naweza nikataja mengi sana, lakini sitayataja kwa sasa hivi, ila utafika wakati ambao tusipoyataja tutachukua hatua nyingine, lakini serikali inajua. Kwa hiyo serikali hata wao wanakosa mapato kulingana kwamba madereva wengi wanafanya kazi kwenye mazingira kama ya rushwa rushwa hivi. Dereva ameajiriwa kwa mkataba ambao hakuwahi kuusoma, ila aliletewa tu bandarini, saini hapa na yeye anasaini, alafu mwisho wa siku anafanya kazi miezi 10 bila kupewa mshahara. Mabasi, upande wa mabasi, matajiri wanaajiri dereva kwa uwezo wake wa kukimbia, sio kwa uwezo wake wa kufuata sheria za usalama barabarani. Dereva asipokimbia sana, kondakta anamwambia tajiri, huyu dereva uliyemleta ni mzembe, hawezi kukimbiza gari, gari fulani imetupita, gari fulani imetupita, gari fulani imetupita. Kwa hiyo akirudi, tajiri anamwambia paki gari pale na tafuta dereva mwingine, wewe sio dereva. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata, dereva atakayekuja anaambiwa mwenzako alifukuzwa kazi kwa sababu alishindwa kukimbia. Kwa hiyo huyu aliyepewa gari itabidi akimbie, ata overtake Kitonga, Yovi, hata jali anashuka wala anapanda mlima. Alama za usalama barabarani zinabaki kuwa kitendawili kwao, kwa sababu anawaza asipokimbia anapoteza ajira, na anapoteza ajira kwa sababu hana mkataba. Lakini kama angelikuwa na mkataba, nafikiri angeweza kufuata sheria za usalama barabarani, hivyo tungeokoa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo tunapoangalia ajali zinaongezeka au tunaangalia haki za watembea kwa mguu, haki za watumiaji wa vyombo vingine vya moto, tuangalie pia haki ya huyu dereva ambaye ndiye anayehusika na vyombo hivi. Kama tukiamua kutenda haki ili kuliondoa tatizo, basi tuanze na hawa madereva wa nchi hii kupata haki zao ambazo ziko katika mikataba, lakini pia sheria imeweka wazi kuhusu malipo ya hawa madereva. Basi waajiri wafate hizo sheria, na serikali nao wasijitoe, wasimame kama mtukati kutenda haki baina ya dereva na mwajiri, kwa sababu serikali maeneo mengi sana ya kazi imekuwa ikipeleka malalamiko hayafuatilii kabisa, sijui ni kwa nini, lakini tajiri akienda kushtaki Polisi wanakuja na Land Cruiser na manini, polisi 12 wanakuja kumfuata dereva mmoja ambaye ametoka safari labda na shoti ya lita 250. Lakini dereva huyu akienda polisi kushtaki kwamba mwajiri wangu hajanilipa mshahara miezi 13, miezi 14, polisi hata hawaendi na wanamwambia hayo ni mambo yenu. Kwa hiyo kwa upande wa dereva haki yake haipatikani, wanamwambia ni mambo yenu, wewe ni sheria yako, wewe na mwajiri wako. Lakini kwa upande wa tajiri anapokwenda kulalamika, ofisi kama ni polisi kama ni wapi, watafunga ofisi kwa ajili ya kwenda kumshughulikia huyo dereva mmoja. Yaani na unyonge wake, lakini inanyanyuka serikali, Defender imejaa askari zaidi ya 10 kwenda kumkamata dereva mmoja tu ambaye ameisababishia hasara ya shilingi 120,000 huyo mwajiri. Lakini huyo dereva anayekwenda kufungwa, anayekwenda kukamatwa na gari 2-3 za polisi, anadai hiyo kampuni miezi 14. Lakini inapofika wakati wa kudai anaambiwa hayo ni makubaliano yenu wewe pamoja na mwajiri, angalia mkataba wenu unasema nini. Lakini mkataba wenyewe hajawahi kuusaini. Kwa hiyo ninayo kazi kubwa ya kufanya kama mwenyekiti mpya kuhakikisha kwamba madereva wanapata haki, lakini madereva pia nao wanathaminiwa katika nchi. Sheria tunazo nzuri tu, utekelezaji ndo sio mzuri. Sheria namba 6 ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 na marekebisho yake inazungumza wazi kabisa haki za wafanyakazi, lakini haki hizi zimekuwa hazifuatwi wala zitekelezwi kwa sababu ya kiburi cha waajiri, si kwa sababu wanamiliki au vinginevyo. Lakini kama tukiamua kusimama nazo sheria hii bila kudai mabadiliko, dereva anaweza akaishi vizuri kwa heshima na tutapunguza matatizo mengi sana yanayotokea barabarani hata katika jamii zetu. Asanteni sana.